Mtoto mzuri, nina haya ya kukwambia ya haraka sana. Unamfahamu Imelda? Natumai utakuwa unamfahamu Imelda. Kwa sasa hivi sikumbuki yuko kidato cha ngapi. Umesikia mtoto mzuri? Lakini naomba umwambie Imelda kwamba mama yake anaitwa Yasinta. Waliachana kipindi kirefu sana toka akiwa mdogo. Amekuja, anataka kumwona. Mama yake ametoka Ulaya ili aweze kuja kumwona na mazungumzo na yeye marefu sana. Mwambie afanye haraka kwa sababu mwalimu mkuu ananisubiri niweze kutoka huku. Ameninyima kuweza kuzungumza na mwanangu. Naomba mtoto mzuri, mama yako akikutuma utafikisha ujumbe, kwa sababu huyo Imelda ninayemzungumzia ni marika kama ya kwako. Unamfahamu lakini, si ndio? Hapa shuleni najua mwezi kuwa wengi kiasi kwamba cha wewe kupotezana na mwenzio. Unamfahamu Imelda mwanangu? Mbona unanishangaa tu? Mbona haunijibu? Tatizo ni nini? Niambie, nitakupatia pesa ya kununua ice cream. Hapana, simfahamu Imelda. Imelda gani? Imelda ninayemfahamu sio huyo. Yeye anakaa kule juu kule, na mama yake waga anakujaga hapa na baba yake. Na huyo Imelda ni mduchu, yuko mduchu kabisa. Nikisema mduchu nadhani unaelewa. Mduchu, yaani sijui nisemeje, ni mdogo wetu, tena mdogo wetu, mdogo wetu. Mama, shikamoo. Samahani sikukusalimia, lakini wewe uliniuliza swali nikaona nikujibu kwanza maswali yako. Ice cream nimekatazwa kula na umwaga kifua, na mamangu hataki niumwe kifua kila wakati. Wacha niende nikaendelee na masomo. Kwaheri mama. Nenda kamuulize mwalimu headmaster, atakueleza ambapo alipo Imelda, ama unaweza ukamuuliza pia headmistress. Kwaheri mama. Hivi we mtoto, mbona unajidai kama vile yani kuna kitu ambacho unakificha? Imelda unamfahamu? Sasa nakutuma kama mzazi wako. Ukikataa kwa wakati mwingine nitakuchapa, kwa sababu mimi ni sawa na mzazi wako. Ninapokutuma haupaswi kukataa, na nitaenda kumwambia mwalimu mkuu nimekuagiza ukakataa. Hii shule sina maadili eh? Alafu unaniletea ujanja ujanja tu. Yaani ulivyoangalia tu ni kwamba unamjua Imelda. Sasa si utatoka shule? Haya, utakutana na mimi na nitakufundisha adabu kama umekataa kuniitia Imelda. Nimekutuma nikakwambia mwambie mama yake anamuita, ukasema nini? Humjui Imelda. Ngoja nikamuulize mwalimu wenu mkuu kama unamjua Imelda ama la. Ruth, mbona ulikuja unakimbia? Ni nini ulikutana nacho? Mi nilikuwa nimekaa huku na kusubiri, alafu Josephine na yeye akaondoka kidogo, na mimi nikimbie nikufuate nyuma. We Ruth, unaficha nini? Niambie kabla mwalimu hajakukamata, kwa sababu mwalimu akikukamata kama siku zile, mimi sitokutetea. Sitokutetea. Nitakuacha tu mwalimu akuchape. Akuchape fimbo nyingi umwe na zinauma kweli kweli. Niambie sasa, ulikuwa unaficha nini? Ulikuwa unakimbia nini? Nimekuona ukiwa unakimbia. Ulikuwa unakimbia nini? Bora ukutokea. Si nilikutana na mama kule chooni, akawa anasema anataka kukuona. Nikamwambia sikujui, ndio maana nikawa nakimbia. Anasema eti ni mama yako. Wewe ulisema mama yako aliondokaga ukiwa mdogo? Au ndo yeye atakuwa amerudi? Umemuuliza shangazi yako? Mpigie shangazi yako simu nyumbani, yawezekana mama yako amerudi na hakuna mtu kakwambia. Pigie shangazi yako, mwambie, we Imelda, we ni mkubwa, mama yako humjui? Hukumwona mama yako? Kwani alivyoondoka wewe hujajua kama mamako anaondoka uondoke naye? Au ulitaka tu kubaki na baba yako? Mimi sijaelewa ujue. Hebu niambie. Mimi mama yangu aliniambia baba yangu alipoteaga kitambo, lakini hata sijamtafuta. Mimi nampenda mama yangu, mama yangu ananilinda. We unampenda nani? Mama yangu? Amna, huyo atakuwa mwizi tu, anataka kuniiba. Ama ime mama yangu hata sijawahi kumuona. Aliondokaga kaniacha. Na simpendi mama yangu. Kwa nini aliondoka kaniacha? Sitaki. Mimi nampenda shangazi yangu. Shangazi yangu amenilea na baba yangu. Na mama Sara. Na au ndo watu unawapenda. Na Rebeka, sijamsahau Rebeka. Sasa ye mama yangu sijawahi hata kumuona. Mimi shangazi yangu nikitaka ice cream ananunulia, nikitaka chocolate ananunulia. Sasa mimi huyo mamangu wa nini, mbona sijawahi kumuona?
Huyo muongo, mwizi wa watoto, na nitamwambia shangazi asimruhusu aje hapa. Naenda kumwambia na mwalimu mkuu, huyo jambazi wa watoto amekuja hapa shuleni, anataka kuniiba, aniteke, mimi naogopa. He? Mwizi wa watoto? Kwa hiyo na mimi ataniiba. Ataniiba na mimi. Namwambia mama yangu, sitaki kuibiwa, nataka nisome nimalize shule. Na mimi nataka nisome. Babu yangu ameniambia nikisoma nakuja kufanya kazi kwenye kampuni yake. Ananifundisha namna ya kuwa kama yeye. Babu yangu mimi ana pesa nyingi nyingi, anatafuta pesa na babu yangu ndo anayenisomesha. Yaani mama yangu, nikitaka chochote napata kama we shangazi yako anavyokupa chochote. Nakwambia tena, twende tukamshtaki huyu mwizi wa watoto kwa mwalimu mkuu. Yaani nimejaribu kukutana na Imelda, lakini sitaondoka hapa nchini mpaka nimuone mwanangu. Nimetumia mbinu zote, hata kwa kumwonga yule mlinzi aniruhusu niingie. Nimeingia, nimefanikiwa kufika chooni, lakini sijakutana na mwanangu. Hata simkumbuki vizuri. Sasa nitamjuaje huyu ndo mwanangu? Nilimwacha akiwa mdogo sana, hata akiwa ananyonya. Sasa sijui sura gani ambayo yuko nayo. Sijui ni ya kwangu, sijui ni ya Dorian, sijui ni sura gani jamani. Wangeniruhusu nimuone mwanangu. Kama angenikataa basi ningeondoka zangu. Ni wazazi wangapi ambao wanakataliwa na watoto zao? Ni wengi. Kwa hiyo nikae na kuanza kulia? Haiwezekani. Jacinta, lazima maisha yangu yaendelee. Ni lazima niendelee. Aidha na huyo mtoto atakuja kunitafuta akipata mchumba. Lazima atatambua mama yake yuko wapi, kwa sababu mimi ndo mama pekee katika hii dunia ya kwake yeye. Joseph, ulazwe mahali pema peponi. Tayari nimeshatengeneza mambo yangu na breki tayari nimeshazikata. Nani atahisi kwamba Joyce ndo nimemuua Joseph? Hakuna ambaye atawaza hivyo. Joseph, nilikwambia wewe usicheze na mimi. Joyce uwaga sinaga woga wowote ninapoamua jambo langu. Haya, wasalimia ahera, tutakutana tu. Hata mimi nina siku yangu ya kufa, lakini nimeona unitangulie kwanza. Shen's type alikuwa anajidai anajidai, na leo hii nimemweza tena ndani ya nyumba yake, na nimeweza kukata breki ya gari zake. Atanifanya nini? Hana la kunifanya. Joseph, tangulia ahera, nenda kakutane na wazazi wetu. Mpumbavu mkubwa wewe.
Vipi sis, mbona unanipa altitude ya namna hiyo eh? Kwani kuna mali nimekosea? Manake dadangu nakujua, yaani tukipishana kidogo tu vitu ambavyo unakuwa unavifanya sio vitu vizuri. Eti sis, we nirekebishe, niambie, I'm your brother, hutakiwi kufanya hayo ambayo unayofanya. Eti hebu niambie, nimekosea nini Sharon? Mbona unakuwa unanifanyia hivyo? Mbona unakuwa unanijibu vibaya? Unajua mimi ni kakako. I'm the only brother you have. Inabidi uongee na mimi vizuri. Ni nini shida? Hmm? Eti
Hivi bro, nikuulize, unakumbuka kipindi kile kidogo ujinyonge kwa sababu ya Marlene, na leo hii umerudi kwa Marlene, umeenda kumfata tena? Bro, unajua namna gani ambavyo nilivyopata shida ya kukulinda kila wakati? Bro, angalia sana, huyo Marlene sio mtu mzuri na hajawahi kukuacha salama. Kila wakati waga na kufanya moyo wako unaumia, lakini kila siku huko mgongoni kwa Marlene. We na Marlene, Marlene na wewe. Huyu Marlene ametokea wapi sasa hivi? Kwa nini bro usiachane naye ukakaa tu mbali naye eh? Bro, mimi nakujali, ndo maana nakwambia. Na kipindi kile tulipata shida sisi hapa nyumbani eh? Bro, kuwa mbali na huyu msichana, hanaga jema kwake na unamjua kabisa. Shauri yako, mi nakwambia, utakuja kujinyonga tena.
yaani dadangu, hicho ndo kitu ambacho kinakufanya uanze kuninunia na kuanza kunipita kama ni mtu wa jirani. Sikiliza nikwambie dadangu, huyu Marlene mimi ni rafiki yangu tu, sina mpango wa kuingia naye katika mahusiano, na kipindi kile nilikuwa kwenye foolish age, nilishatoka katika huo muda kitambo sana. Nimeshamwambia mimi nina mpenzi wangu, yeye akae mbali tu na mimi. Tunaweza tukawa marafiki, lakini sio wapenzi. Sio wote wanaoachana wanakuwa na uadui, hapana. Mi naamini hata wewe uko na maboyfriend zako wengine ambao bado mnazungumza kama marafiki. Ndivyo kwangu mimi na Marlene, dada yangu.
Niamini, mimi Marlene pia simwamini. Ana tekniki nyingi sana za kumlaghai mwanaume na mimi nazijua hizo kwa sababu nimeshaingia katika mitambo yake zamani. Sasa hivi sitokubali kuingia tena, utakuwa ni upuuzi wangu.
Hebu subiri kwanza, utokubali wakati wewe hata kazini unatafutwa uonekani. Kaka, mwangalie Marlene, shauri yako, sio mtu mzuri, atakupoteza, atakuharibia maisha yako na atakuacha hapo ukilia. Bora tu yule mwanamke ambaye ni mtafutaji Chantel. Japo mwanzoni nilikuwa sikubali, lakini huyo namuona amekurekebisha, kwa sababu hata wewe kakaangu ulikuwa una tabia vya viwasichana viwasichana. Kaka, badilika. Kama umeamua kubadilika, we badilika. Mimi nimebadilika na sasa hivi nimeamua kujiunga na familia yangu, lakini familia ambayo tumeitengeneza, angalia usije ukaiboromoa kwa huyo Marlene. Tumechoka kuishi kwa uchungu, kila wakati tunagombana. Kaka, angalia sana. Mi nimeshakwambia Marlene sio mtu mzuri. Kwanza sikapendi kale kasichana kama kitu gani, sijui kakoje kwanza. Mama, umeniita. Sijui tunapika nini mchana. Nataka nikaandae chakula cha mchana. Sijui utapenda kula nini mama. Nimeona nije nikuulize kabla sijapika kwa sababu jana nimepika na haukukigusa kile chakula. Alafu sio vizuri tukapika mavyakula ambayo hakuna mtu ambaye anakula. Ndio maana nimekuja kukuuliza mama, nikapike nini? Wengine wanakuja kwenye nyumba za watu kuchukua upendo wa watoto wa watu na kuwafanya wawachukie mama zao, na wanajidai kwamba wanakupenda. Huo ni unafiki. Hivi wewe jana ulikuwa unamwambia nini Lari? Ulikuwa unamwambia nini Lari? Unafikiri sikukusikia? Nilikusikia nikaamua kunyamaza. Yaani wewe ni wa kumwambia Lari sasa unataka uondoke, mniachie nafasi. Nilikwambia nabanwa mama, ama siku hizi unaniamulia kwamba nabanwa eh? Sasa hivi umeolewa kwenye ndoa siku mbili tu, umekaa na mama mkwe, sasa hivi unajiona kama vile yaani umebeba mzigo. Mimi ni mzigo sasa nimekuwa. Sitaki chakula chako, nitapika chakula changu mwenyewe. Unaweza hata ukaniwekea mavi. Binti, una roho mbaya sana wewe. Sijawahi kuona mtoto mwenye roho mbaya kama wewe. Hata hao wazazi wako sijui walikuzaa ya kazi gani, wakaja wakaniletea mimi matatizo. Mama, sikusema kwa ubaya hata kidogo. Nilimwambia mume wangu tuweze tutafute sehemu yetu tukakae. Sisi sasa hivi ni wanandoa, ni watu wazima, hatupaswi kukaa hapa na kukubanabana mama. Mama, samahani kama nitakuwa nimekosea, lakini mimi naona niko sahihi kabisa, na jambo ambalo mimi niko sahihi huwa siogopi kulitekeleza. Mama, sijawahi kukufanyia kitu kibaya, lakini tokea nimeingia katika familia yako hujawahi kunipenda. Mama, kama ulikuwa hutaki niolewe na kijana wako, ungemkataza kijana wako tokea awali, lakini sio kunisema, kunisengenya na kunifanya kama mimi sina wazazi. Hata mimi nina wazazi mama yangu, nimewaacha nyumbani, nimekubali kuambatana na kijana wako kwa sababu nampenda. Ni mapenzi mama yangu. Nadhani hata wewe ulikuwa na baba yake kwa sababu ya mapenzi. Nielewe basi, nampenda Lari mama. Hey, unampenda Lari mama? Yaani wewe unaweza ukampenda Lari kuliko mimi mama yake. Nikuulize tu, unaweza ukampenda? Unajua nimevumilia vilio vingapi Lari alikuwa analia? Unajua nimembeba Lari usiku mzima nikiwa nambembeleza mwanangu haweze kunyamaza. Ulikuwepo wapi eh? Mbona ukuja kunisaidia hicho kipindi? Nikuulize tu, eti unampenda Lari. Unajua Lari alikunya ndani ya nguo zangu mara ngapi? Nikuulize tu, unasema unampenda Lari. Lari huyo ambaye umemkuta mtu mzima na mali zake, ndo maana amekuwa mtamu. Unafikiri si vijui vibinti vya huku mjini namna ambavyo vinakuwa? Hebu mwache kijana wangu wewe. Na siku nikisikia unachukua mali unapeleka nyumbani kwenu, ndo utanijua mimi mama Lari ni nani. Hivi mama, nikuulize, unajua ni nini ambacho kimenifanyikia? Nikatafuta mchumba, nikasema wenzangu pia wanapataga mchumba huku kwenye mitandao, wacha niingie kwenye mitandao. Mama, bala blue band, kitu kilichokuja nakwambia kama kinataka kuruka njia. Nikajiuliza Samira ni nini? Kitu kama shumileta, yani kitu kilivyokuja ya. Mama hizo, yani kavaa kwa hata sijui kwamba Yesu na Maria na Yosefu kwanza Mungu anishushe na anisamee. Kwa sababu mama, ukimwona huyo mtu mwenyewe, yani mbele aendi, nyuma aendi, katikati aendi, wapi aendi. Nikajua mamangu sasa hivi unakuja kuvaa ile nguo nakwambia na likitambaa kubwa kama la Kinigeria. Kusema kwamba binti yako anaolewa, lakini wapi mama, nimenasa tu, Nikijaribu Yesu mama, unajua kwa nini na kichaa namna hii? Unajua yule rafiki yangu sasa hivi ana miaka 46 bado anasubiri ndoa. Hiyo ndoa gani mama yangu, wakati kile kizazi chenyewe kitakuwa kimeshachekechwa, kimechekechwa, kimechekechwa, kimefirimba, yani hakina kazi tena. Ya mama yangu, yani nimechoka mama, nimechoka, sijui hata nikwambiaje. Samira binti yangu, mbona unahangaika namna hiyo? Kwani umebaki hapo peke yako? Samira, wacha nikuambie, kama Mungu amekuandikia huyo ni bwana yako, ni bwana yako tu. Hakuna kitu ambacho kitakachokufanyikia. Kuwa na imani. Mbona unahangaika kiasi hicho? Ni nini kimekuja huko? Mimi nina imani binti yangu utampata mwanaume ambaye anafanana na wewe. Hebu omba, rudi kwa Bwana, atakusaidia. Yesu mama, nimeshaomba, nimeomba, nimeomba, nimekanyaga mafuta mama, yani sijui nikwambie nini, sijui mimi naombaga kinyume nyume, sijui nikikaa huko kanisani, sijui sielewi, ama sijui Biblia, sijui nimegeuza, sijui nina dhambi nyingi sana mama, mi hata sielewi mama. Yeye mimi jamani mama, marafiki zangu wote wameshaolewa na wana watoto, mimi Samira natanga na njia, natanga na njia. Ni nini ambacho nimemkosea huyo Mungu? Mama, wacha nikuambie mama, nikajiuliza ama mimi ni naonekana kama ni jini. Unaweza ukawa unatembea watu wanakuona kama ni jini. Mama. Hebu niangalie vizuri, mimi ni Samira mwanao ama niko kijini jini?
Breki nakataa, Mungu wangu. Jamani, Mungu, breki nakataa sasa. Yowe. Joseph nimeisha. Joseph nimeisha jamani, nani atanisaidia jamani? Breki nakataa, breki nakataa, breki nakataa, breki nakataa, breki nakataa, breki zinakataa, breki zinakataa.